Hali inaonekana tulivu katika bonde hili huku shughuli zikiwa sio nyingi. Maembe na matunda mengi yanakupa matumaini ya maisha. Hata hivyo, katika utulivu huo kuna wajane wengi wanahangaika kutokana na mitutu ya bunduki. Ujane wao umesababishwa zaidi na wizi wa mifugo.
Hiyo Maturkana sasa ameua sisi kwa ameua, amechukuliwa ng'ombe kwa huko msituni. Sasa wakati nilichukuliwa nikaua hiyo sasa bwana yangu.
Mzee alienda shamba asubuhi, kaweka bunduki chini, kaanza kilima, kasikia risasi kwa mgongo, kaanguka chini, kakufa.
Kilio cha wajane hawa kutoka kaunti za Baringo, Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi na Turkana hakijashughulikiwa vyema.
Imekuwa uchungu kwangu sana na imekuwa nzito sana kwa hao watoto wote kulea, lakini Mungu tu ndiye amenipea nguvu.
Akawaachia watoto watano.
Kwa uchungu na majonzi walisimulia masaibu yao na majukumu waliojivika baada ya kupoteza wame wao.
Alikuwa anakula pesa ya KPR, alikuwa anasaidia watoto. Vile alikufa kuna hata hiyo pesa.
Zaidi ya wajane 500 wameungana kufarijiana na kuganga yajayo katika kukimu maisha yao.
Hata hiyo mtu ikikuja ikipeana nakuja tu kwa nguvu, na wezi waka manani kusema pengine ni bibi yangu, nikupatie wewe mtoto tu na kwenda zake.
Sasa kusafari naye niko kwa dadangu hapa hapa Koloa. Hao walinisaidia kunilipia mtoto. Naye pesa yenye hasa ningefuatilia pesa ya mzee hakuna.
Baadhi ya vijana ambao marafiki wao waliuawa wakati wa ujambazi huo wamesalia na majuto. Licha ya mashirika ya kutetea haki za wanawake kuingilia kati, wengi wameendelea kudhulumiwa na kuathirika na msongo wa mawazo.
And what comes out clearly is the amount of trauma, the amount of pain that is left behind because of conflict.
They have children. So how many are vulnerable? And so with that, I want to thank His Excellency for giving us the State Department of Social Protection to be part of us. Now it is making us complete as a Ministry of Public Service and Gender Affairs, because that is one ministry concerned with the software of our country, and that is human beings.
Ni baadhi tu ya masaibu ambao wamama kutoka bonde hili wameweza kuelezea wakiwa na matumaini kwamba huenda siku moja amani itarejea. Duncan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Pokot.